Mmea wa Mathenge ambao umekuwa kero kwa jamii kaunti ya Isiolo na Samburu inatarajiwa kubadilika kufuatia utafiti mpya ambao umeibuni mbinu mpya za kugeuza mmea huo kuwa tija la kibiashara. Watafiti wamedokeza kuwa katika chuo kikuu cha Nairobi wamesema idara ya usimamizi wa ardhi na teknolojia ya kilimo wamesema wamegundua suluhisho ambalo haliathiri mazingira kwa kutumia maganda ya mbegu za mimea wa Mathenge. Pate taarifa hii.
Mmea wa Prosopis juliflora unaojulikana kama Mathenge umekuwa changamoto kwa jamii za wafugaji, ikizingatiwa kuwa unavamia maeneo ya malisho ya mifugo na kuathiri jamii hizo ambazo hutegemea mifugo kama njia ya kujikimu maishani. Hata hivyo, wataalamu kutoka Chuo Kikuu cha Nairobi, idara ya usimamizi wa ardhi na teknolojia ya kilimo, wamegundua suluhu la kiuchumi la kuzuia kuenea kwa mmea huo. Hii itajumuisha kusagwa kwa maganda ya mbegu ya mmea huo ili kuzalisha vyakula vya mifugo vyenye lishe bora na shina ya mmea huo ikitumiwa kutengeneza makaa.
With the processing of feeds, this is where they use the seed pod to crush it, because this plant usually spreads by animals feeding on it and walking around. Wherever they drop the seed, it sprouts up. Now, if you go forward and crush this seed, then make a feed for the animal, you'll have addressed supplementation of a feed, of animal feed, which is quite a challenge to livestock producers, while at the same time you are helping in capping the spread of the plant.
The plant is actually a source of energy for communities. So we are looking at how we bring also technologies to process high quality energy from this particular tree in a sustainable way, making briquettes that can fetch higher value and of course incomes for the communities, and as another way of managing this plant in terms of spread and of course invasion.
Akizungumza katika kijiji cha Learata katika kaunti ya Samburu wakati wa maonyesho kwa jamii ya eneo hilo, Daktari Oscar Koech kutoka Chuo Kikuu cha Nairobi, huku akiangazia asili ya mmea huo licha ya kuwa na athiri kwa maisha ya watu wa jamii hiyo, alisema kuwa mmea huo unaweza kutumika kutengeneza bidhaa za matumizi kwa binadamu na wanyama. Alibainisha kuwa mmea huo una madini na virutubishi vingi ambavyo vinaweza kuchukua nafasi ya mbegu ya soya kama kiungo katika utayarishaji wa chakula.
The Prosopis pod is actually a legume plant with very high crude protein. Scientifically, analysis have shown between 18 to 24 crude protein levels, which is actually higher than many other legume sources that we use for animal feeds and even human foods, yeah, processing.
Kenye nimeshika hapa ni feed block ya Mathenge, imechanganywa na nyasi, tumesiaga ikakuwa unga, ndo tukaongezea nyasi tukisiaga kwa mashini ile tumepewa na kampuni ya VSF kupatia nguvu feed block yetu. Hii tunalisha naye mifugo wakati ya jilali, na hasa saa hii wakati kuna nyasi mingi, tuko na nyasi unapatia jioni ipate kusaidia.
Jamii hiyo imepongeza mpango huo wa watafiti kutoka Chuo Kikuu cha Nairobi.